Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mtazamaji, karibu tena kupitia hapa hapa sehemu moja ambapo sisi lengo letu kubwa ni kukujuza na kukufanya wewe uweze kuelewa na kujifunza kitu. Sasa leo nataka tuwekane sawa kuhusiana na watu ambao wanaiua WCB kwa ujumla. Na hawa watu hawako mbali sana, ila wako humo humo ndani ya WCB na wameshafahamika, na ni moja kwa moja utaelewa nini ambacho kitakwenda kuzungumzwa hapa, na uhakika hautakaa mbali na utaelewa na wewe kwamba hiki kitu kinaweza kawa ni kweli kabisa kinachofanyika hapo, kuifanya kuiua WCB. Na watu wenyewe nafikiri mnawajua, kila mmoja anawajua ni wakina nani. Na bado niko na Dimtei na siko peke yangu, tutakwenda kupiga story na Dimtei hapa ambaye tutakwenda kuichambua vizuri ili swala kuhusiana na wanaoiua WCB. Yawezekana mtazamaji usijue ni yupi, ila kwa kupitia haya mazungumzo utaelewa mchawi ni nani, mlogaji ni nani, anayeharibu mambo. Sio mchawi wa kuanga, hatupo huko. Mchawi ni maneno ya kawaida kwamba mtu ambaye anavuruga mambo. Basi niko na Dimtei. Dimtei, una lolote?
Naam. Mi bwana, swala la WCB kufarakana kiukweli mi roho inaniuma sana sana.
Binafsi na mwenyewe huwa nakeleka vibaya mno, kwa sababu ni lebo kubwa ambayo inaitambulisha Tanzania.
Yeah.
Ukitoa WCB inayofuata unaweza kutasema labda si lebo na Vikenzo.
Labda na Vikenzo wale. Yeah.
Of course na Vikenzo sio lebo, ni kundi, wanafanya vizuri.
Sio lebo wale, lakini kundi, lakini kidogo wanafanya kazi kubwa, lakini kwenye lebo.
Lakini kwenye lebo kuna Kings Music, kuna WCB. Kings Music imekuja juzi juzi baada ya WCB. Kwa hiyo hizo ndo lebo ambazo zipo zinatamaniwa kwa sasa hivi.
Yeah.
Lakini sasa kwa WCB sidhani kama kwa mtu sasa hivi anaitamani tena kwa kile kinachoendelea mpaka sasa.
Yaani sio tu kuitamani, hata wale waliokuwepo pale, kutokana kwamba mikataba inawabana, sawa.
Yeah.
Mtu unashindwa kutoka. Inawabana vipi? Sawa, upo WCB. Unaingia unaambiwa utapewa nyumba, unapewa nyumba, unapewa gari.
Kweli. Hiyo nyumba unaopewa, unapewa, unapangiwa au unapewa nyumba ya kwako?
Unaulizwa, wewe huku sisi tunaambiwa kapewa haria, kapewa nyumba Mbezi Beach. Sawa. Hiyo nyumba sasa unapangiwa, unaulizwa unaitaka au unapangiwa?
Unasema mwenyewe mimi naitaka.
Unasema mwenyewe, au wanakuacha unaishi kwa muda, alafu baadaye wanakuja sasa kwambia bwana, mimi na wewe ndo naambia uongozi, bwana mimi nyumba mimi naitaka, wanakupa.
Okay.
Ila sasa kodi ya ile nyumba blaza inatoka kwako,
Yaani unailipia mwenyewe, sio kwenye lebo tena.
unailipia wewe zile asilimia ambazo zinazokatwa kwako wewe. Yani ipo hivi, sawa, tunaandikishana mkataba, sawa, sisi tunakusimamia kazi zako 60% ya management, sawa, 40% ya kwako, si ndio?
Ndio. Yeah. Ya kwako.
Tunakuja sasa, tumeshafanya kazi, tumefanya kazi, tumepata milioni 15, sawa, 60% ina maana milioni 8 ya kwetu, si ndio? Alafu hii inayobaki 5 ya 6 7 za kwako.
Inayobaki ya kwako labda 6 7 hizi za kwako.
Sasa zile 6 7 tunakuja mezani, tunakuja mezani bwana, sikiliza, sasa kwenye hizo 7 ile nyumba bwana, kodi kwa mwezi laki milioni 1.5 wanachukua hiyo gari, zile gari hawapewi blaza, zile gari wao wenyewe ndo wanakatwa kwenye hela zao, sio kwamba eti sio eti katoa hela yake
Unakaa tena. Bwana unadaiwa kitu chako hiki. Unakatwa. Kwa hiyo sio kwamba eti kwamba labda ni baada ya kufanya kazi kubwa na nini, ni kama pongezi, zawadi kama wanavyofanyaga nchi za wenzetu.
kama, hapana. Lukamba alishai kuongea, sawa, blaza, mmenipa gari lakini mnanikata kwenye mkataba.
Aliwahi kutamka hicho kitu.
Aliwahi kuongea tena yeye mwenyewe aliposti, lakini ile posti ikafutwa faster. Blaza tena nahisi
Alistuliwa na watu.
aliandika kimasiala, sio kwamba kitu ambacho yani ile furaha tu blaza bana, umenipa gari afu unanikata kwenye mkataba blaza bwana, mambo gani ile, unajua ile kikawaida, sio kwamba alikuwa analalamika, Aliongea ukweli, lakini watu bwana, ile post ikafutwa faster.
Kinamuuma. Ile kawaida wakati mwingine sio kuchukulia serious na nini. Mapema sana hata tukisikia tukiona watu wengine.
Umeona? Ndio hayo mambo ambayo unakuja kukuta watu wanaondoka kama Mavoko. Hasa kama mfano wewe unafanya umefanya show, Mavoko alikuwa anasema mimi nafanya show nalipwa milioni 15. Milioni 15 ukipata milioni 6 kama msanii, Umeshalipiwa nyumba, gari, we kwako wewe ni ndogo.
Mm. Mm. Ya, inatosha sana kwa sababu vitu vingine vinakava na management.
Sasa ile ambayo iliyobaki sasa tunakurudi kwako, bwana blaza, afya wanalima, gari wanalima, nyumba wanalima,
Ndio naanza kulimwa sasa. Sasa hiyo 60 inaenda wapi? Nafanya nini sasa hiyo?
nyumba wanalima.
Labda kwa mfano management, yani mimi pesa yangu kubwa, kazi ninayoifanya ni mimi, alafu wengine ndio mpate fungu kubwa labda.
Ni management. Ile 60 ni kwa ajili blaza, ile 60 ni kwa ajili, sawa?
Hata mtazamaji tunaweka sawa, sio kwamba labda hiyo asilimia ndio inaolipwa huko, hapana, tunazungumzia ni mfano kwamba inatokea unalipwa labda hata kama umekisema unapewa asilimia 80, lakini sasa hiyo katika hiyo asilimia 80 unaanza kulima wewe kwenye hizo pesa.
Ehe.
Sasa hiyo pesa ya management iko wapi? Yani inafanya vitu gani vya msingi?
Sasa hiyo hela management, sawa?
Mm.
Ni pale bwana, wewe una show una show Morogoro, sawa, inabidi watu watangulie.
Yeah.
Ndio hiyo 60% yako nakotumika huko.
Inafanya kazi. Okay, sawa.
Watu wanatangulia hoteli.
Sawa. Kwani hoteli mara nyingi wasanii wakubwa wanalipwaga, wanalipa.
Ndio sasa wewe utakiwi kuoji.
Yaani wanafikia hoteli kubwa, wanajua kabisa na promo moja kwa moja, ni kitu ambacho sio rahisi sana. Ila ndo hivyo.
Ndo zinakotumika huko sasa.
Bwana we.
60% bwana, hii nini? Yani kila yani sio watu wametangulia, watu wamefanya nini? Nguo, achana nguo unakuja kulimwa huku kwenye ile ya kwako ile. Yani kuna yale mambo ya umeenda na tagi, si unajua?
Yeah, kweli.
WCB tagi.
Mm.
Mtu mmoja anaenda lakini bonge la tagi, wale watu wanaokuzunguka ndo asilimia wanalipwa wale, unajua.
Tayari una. Okay.
Videographer, sijui nini, unajua zile usafiri wa wale watu, ndo 60 na kwenda kutumika.
Ndio hiyo katika hiyo ambayo ni ya management.
Sawa. Haya, tunarudi sasa.
Hatukatai, ni sawa, ni kitu kizuri, lakini sasa kwa nini mnilime mimi hela yangu nyingine? Hiyo kazi nyingine.
Nyumba anakaa nani? Nyumba anakaa nani?
Nakaa mimi, kwani ngoma zangu nazifanya nazifanyia wapi? Au kazi nazifanya nazifanyia wapi?
Ndo vitu sasa nakuja kukuta sasa leo hii WCB wanaiua wao wenyewe.
Kwa hiyo aisee, mpaka hapo moja kwa moja naamini kabisa kwamba wachawi wapo humo humo ndani.
Wapo humo humo ndani.
Hivi tujui labda Dimtei, kuna kitu ambacho labda tuwekane sawa, kwa sababu tukizungumzia hapa Tanzania ndo inakuwa ni changamoto sana. Tusiende mbali sana, labda tukaenda Marekani tukaanza kufananisha labda na wasanii wengine. Okay, tukizungumzia Marekani kuna wasanii ambao wameanza kutoka katika lebo, wametolewa na lebo na mpaka kesho ni wasanii wakubwa bado wako kwenye hizo lebo, na hatujasikia kwamba mimi najingoa nafanyaje na nini. Mfano ya huyu nani ya Lil Wayne.
Drake.
Lil Wayne alimtoa Drake, lakini mpaka kesho yupo kwenye hiyo management, yani kwenye hiyo lebo, anafanya mambo yake kama kawaida, yani anafanya vizuri kabisa mpaka kesho.
Yeah. Na pakati iliyumba, yani iliyumba mpaka makesi mahakamani na Birdman kuhusiana hiyo hiyo, lakini msanii yeye bado Drake akiimba nyimbo Young Money, unasikia tu Young Money imetaja.
Kama kawaida. Yani ni wale mabosi tu wale ambao walikuwa ndo wana shida. Na sio kwamba labda lebo ndo ilikuwa na shida, ni mabosi kati ya Lil Wayne na Birdman ndo alikuwa na shida.
Na ndo hicho kinachoua, ndo hicho kinachoiua WCB, viongozi ndo wanaoleta shida.
Lakini wasanii wale au nani WCB ndo wanaoleta shida.
Kwa hiyo viongozi pale ndo wanaoleta.
Okay.
Na sasa hivi ishafika kipindi kwamba kiongozi bwana Tale kasema imepita.
Bosi kasema
Tale kasema imepita.
au Salamu kasema, Bosi Diamond kasema, Bosi nani Fela kasema.
Bosi Salamu kasema. Bosi Diamond kasema. Mpaka achana na Fela, mpaka ule nani Romeo, Rom Jones, Bosi Romy kasema.
Romy Jones, yeah. Kwa naye tayari ni bosi.
Naye bosi bwana mama kasema imeenda.
Mama kasema. Kwa hiyo pale kila mtu ni management yupo,
Dada Madam Quindalini kasema imeenda.
Kasema.
Bwana Madam Quindalini kaja hapa kasema bwana ukuta mchafu, kwa hiyo nyinyi watu wa studio msafishe. Mnasafisha. Kwa kinachowaua kwamba watu tayari wao wenyewe wameshajiona sisi bwana, sisi tayari wakubwa, sisi tayari wakubwa, hamna mtu anaweza kutuambia kitu, hamna msanii anaweza kutoka hapa, kwa chochote atachokisema mi bwana, mi dada Diamond, bwana mi mdogo wake Diamond, mi Diamond mwanangu, mi kakaangu,
Ni wao, yani tayari. Mi kakake, mimi nani, kwa kila mmoja anafanya anavyojisikia. Yaani masuala ya familia wanaacha kuyaacha nyumbani, wanaleta mpaka kwenye kazi.
kila mtu anafanya, wanaleta pale, wanaleta kwenye kazi
Mtazamaji, hicho kitu inaweza ikawa ndo tatizo kubwa, na pia kwa sababu ni uongozi. Kikubwa ni uongozi kinachofanya.
uongozi na pale na kitu
Hebu fikiria waliopo wasanii waliopo wanakaaje sasa hivi?
sasa hivi lazima utie akili. Si unajua mwenzio akinyolewa wanatia maji.
Yeah. Kuna Rayvanny pale, kuna Mbosso, kuna Lavalava. Hivi hao wanakaaje mpaka sasa hivi?
Ni watu ambao wanaishi hawana furaha.
Wapo tu, lakini kwamba da.
Yaani hata ukiwaona, yaani hata ukipishana nao mtaani, Unaona kabisa jamaa, mbona msanii mkubwa fua ana furaha yani.
Iko hivi, kuna vitu fulani ambavyo anavimiss.
Yaani kabisa mbona watu wana furaha, mbona huyu anaonekana ni hana happy. Yaani hata nyimbo ambazo wanazozitoa sasa hivi, yaani mtu anaimba ile kwa sababu management imesema mimi lazima niimbe.
Basi itabidi niimbe tu.
Inabidi tu niimbe, lakini ni watu ambao inaonekana kuna vitu ambao yani kama wanaishi kwa kujutia kwamba yale maamuzi ambayo waliyafanya.
Ya, ni kweli mtazamaji. Hebu fikiria mfano mdogo wa hapa Afrika, ukiangalia Tiwa Savage alikuwa kwenye lebo.
Ya, Mavins. Alikuwa kwenye Mavins, kakaa
Lakini amekaa vizuri, amefanya kazi vizuri na wamemfanyia sherehe.
kaondoka, watu wamemfanyia sherehe.
Kwa nini hapa?
Watu wamefanya sherehe, wamekula fresh, Tiwa Savage, kaondoka.
Kwa nini hapa Mavoko akiondoka chuki?
Chuki.
Harmonize anatoka chuki.
Mbona Tekno katoka kwenye lebo yake.
Kwa nini?
Manager akasema safi.
Fanya muziki kwingine.
Na yeye ana wasanii wake sasa hivi Tekno na yeye ana lebo yake. Na hamna mtu na bado ile lebo ambayo ilikuwepo mwanzo wanamsupport.
Hebu fikiria. Yeah, wanamsupport kama kawaida.
Ila huku sasa
Tukirudi hapa Bongo, sijajua Kings Music wakoje na wenyewe kama atakuwa na figisu za namna hii. Kwamba msanii pale labda tukiona Kituga anataka kutoka au ametoka, sijui naye ataletewa figisu na bosi wake. Mtazamaji, ni vitu ambavyo vinachanganya kichwa na vinaumiza na vinakela. Ila kikubwa ambacho tunahisi kinachoiua WCB mpaka mkanganyiko unatokea, kutengana, watu kugombana na vitu kama hivyo, itakuwa ni management yenyewe.
management.
Wakae sawa na mikataba yao.
Yani management. Na mimi kiukweli mimi naliaga. Yani siku zote hata tukikaga maskani, tulikuwa tunapiga story. Mimi waga naliaga na Fela. Maisha yangu mimi naliaga na Fela tu. Fela anaujiwa vipi kuhusu Harmonize kuondoka WCB? Mnazungumziaje? Harmonize bwana kama anataka kuondoka aende.
Aende.
Tuone kama ataendelea. Sasa ni kauli gani hizo na?
Ni kauli ambayo ni ya kama vile kuna kitu ambacho mnakifanya au mnataka kumpoteza labda kutokana na hiyo kauli.
Yani kuna kitu ambacho huwa wanakifanya hicho ndo wanachojivunia kwamba huyu sawa mwache aende lakini tutaona.
Sasa aende, tutamfanyia kitu hiki. Ndio maana yake sasa, si ndio hiyo?
Sasa hivyo hawa wasanii waliokuwepo nyinyi mnawajenga nini? Mtu anaposikia kauli kama hiyo, sio mara moja, sio mara moja.
Hapo lazima mtu, ina maana hata kama mtu mkataba umeisha, mara moja.
Hata kwa Mavoko pia bwana, tena kwa Mavoko alisema bwana tumuone, tuone hatua atakazo. Na sio yeye, hata Salamu pia aliongea sawa, tutamuona, tutamuona ajitahidi, tutamuona. Sasa mtu yani kwa nini zinatoka kauli yeye
Kwa nini kauli kama hizo wanazitengeneza? Ina maana mtu akiwa pale tayari ni familia, ila anapotaka kuenda sehemu nyingine ni adui.
anapotaka kutoka adui?
Kitu ambacho
Sasa hiyo inakuwa ni kitu kama vile yani kama mmefunga ndoa sasa.
kweli. Lakini pia hata katika ndoa kuna baadhi ya maeksi wanakutana wanafanya vitu vizuri kabisa, sio kwamba eti wanatengenezana chuki. Na uzuri wake pale ni kama familia. Huyu anaenda kutoka sehemu fulani, anaenda kuongezea kitu kingine. Kwa sababu kikubwa mimi ninachojua kwenye lebo ni kumtengeneza mtu, kujivunia bosi wa pale kwamba nimemtoa fulani, kafikia sehemu fulani, na yeye anatakiwa support wengine. Sio wale waliopo washikilie hao hao tu. Mimi ndicho nachokiamini.
Ndio.
Sasa sijajua kwa lebo kwamba mtu akitoka tayari anatengeneza chuki.
Kwa hiyo wao wenyewe
Kwa Harmonize kujitoa, mimi ni yani nikaona kabisa ni jambo kubwa sana kwamba sasa kwa sababu WCB ni kwa ajili ya vijana, kusaidia watu wengine, kusaidia maskini kama anavyosemaga bosi wao, watoto wa Swahilini wa maskini, basi wangetoa fursa hata kwa watu wengine.
jambo zuri.
Huyu akifikia level fulani wanamwacha, anajitegemea, anaenda kula kivyake, na yeye akatengeneza watu wengine waendelee kutengeneza familia au kuendeleza familia zao kutokana na kile anachokifanya. Sasa hawa naona wanamshikilia mtoto hata kama anataka kujiendeleza, kitu ambacho ndo changamoto. Sasa hii management sijui mpaka sasa hivi, ila naamini tatizo lipo kwenye management. Hamna kitu kingine.
Management ndo yani wao ndo wenyewe wanaoiua. Kama kila mtu ana maamuzi yake kwa sababu yuko WCB, kwa nini management isiue nani? Lebo.
ECO ya kweli
Kwa lebo inakufa kwa sababu management basi. Kwa sababu kama inafika kipindi sasa hadi bi mkubwa ana mamlaka WCB, mama akasema sawa.
Ana mamlaka naye. Mama akasema da.
Kwa hiyo unakuja kukuta hadi hata katika shughuli za kijamii nazo
Kwa hiyo hivi bi mkubwa na ana sauti pale kwenye swala la management.
ana sauti na yeye anaongea.
Kivipi yani? Kwa sababu yeye sio manager.
Ndo nakwambia tunarudi tena kule kule, bi mkubwa kasema, mama kasema.
Mtazamaji, mimi nafikiri kama unalo la kwako la kuzungumza kupitia hiki, unaweza ukatoa maoni yako hapo, kwa sababu WCB mimi ni fans mkubwa sana, yani ni fan mkubwa sana wa WCB, na si kwamba labda WCB tu wanaofanya mziki mzuri, yani nakubali mziki.
Na ukizungumzia mziki kwa hapo Bongo, wanaotembeza vizuri bendera ya Tanzania si wengine, kwa asilimia kubwa wanatokea pale. Wanaofanya korabo na wasanii wengi wa nje ni kutokea WCB. Sawa, kuna Vanessa Mdee, kuna Nandy, kuna wasanii akina Navy Kenzo, lakini pia WCB wapo vizuri na wameitendea haki na wameitembeza vizuri sana bendera ya Tanzania. Kwa hiyo na ndio maana baadhi ya hivi vitu vinavyotokea huwa naumia sana, kwa sababu mi nipo pale, eh? Hii ni timu yangu kubwa, lakini sasa ndo hivyo bwana. Toa maoni yako Dimtei, unaweza kusemaje la mwisho bwana?
Viongozi waeke tu utaratibu mzuri kwamba wewe kazi yako wewe ni hii ni hii, wewe kazi yako wewe ni hii ni hii, wasingiliane katika majukumu ya kazi.
Usawa ni. Basi nafikiri hilo ndio jambo la msingi.
Hicho tu. Sasa isiwe mama akaja ofisini, sawa, kakuta kaja ofisini kakuta mlinzi kaacha geti wazi.
Na anataka lake, anaanza kufoka.
Mlinzi kuanzia leo wewe kazi huna.
Kazi una. Sio kufoka tu, kumfukuza.
Na kuanzia leo, so kuanzia leo hivi ninavyoongea hata ndani siingii, wewe toka nje, mimi ndo nafunga geti. Ndio shughuli imeisha hivyo.
Kwani pale mlinzi wao ni wa nani, wa hizi kampuni au ni mlinzi wa kwao mwenyewe?
Ni kampuni.
Sasa kama ni kampuni anamtoa, kwa hiyo wanamtoa tu ile eneo, anakuja mwingine.
Wewe. Anatoka ambaye tubadilisheni mlinzi.
Labda hapo sawa. Mtazamaji, unaweza ukatoa lolote, sisi hatuna la ziada. Labda kama una la ziada Dimtei,
Kikubwa tu ni kwamba wasisahau kusubscribe na management pia wakae sawa hivyo.
management, okay, wakae sawa. Asante na nikuage kwa kusema bye bye. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yoyote. Lengo letu sisi ni kukufanya wewe uelewe na uweze kutambua nini kinachoendelea. Bye bye.